Hiyo ndio safari ya watumishi wa Bwana wanaianza kuelekea mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba katika mazingira haya ya Bariadi. Kama unavyoweza kuwashuhudia, basi mimi si msemaji sana, ngoja tushuhudie safari hii inaenda kuishia wapi. TV kama ambavyo basi unashuhudia safari tumeianza sisi hapa ni kazi na Mungu tu, na leo tena tumeamkia kwa ajili ya mtaa kwa mtaa kama ambavyo basi unashuhudia wamama hawa. Mama, wewe unaitwa nani?
Naitwa Sabina Jeremia.
Sabina Jeremia. Tunaona leo tuko katika mtaa tena mwingine. Huu unaitwa mtaa gani? Ambo. Okay, na wewe mama unaitwa nani?
Naitwa Rahel Tulai.
Rahel Dry au mama nani?
Mama Dunduya.
Mama Tutuya huyu tuko tumeianza safari kwa ajili ya watumishi wa Bwana kuwafikia watu mbalimbali sehemu mbalimbali. Busanji TV, ungana nasi hadi pale mwisho wa safari kama vile ambavyo utashuhudia mwenyewe.
Wako kabisa siku zote. Yesu, Yesu, nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia.
Yesu
Abange nosanga ali mwape lakini etile giki. Unaona? Sasa mimi chumba changu kilikuwa cheupe. Unaona? Sasa nikakiona. Nikasema, ango mwapo mwenu. Nufunyu hange nuja kubangi. Asubuhi yake nikawaambia. Maana mke wa baba mkubwa alikuwa mwinjilisti. Nilipomwambia akasema kwamba umeonyeshwa chumba chako ambacho utakwenda kuishi. Kama umekiona kweli ni cheupe kina mwanga, kwa hiyo umo nuruni.
Amina. Unamhala uyo giki wikalaga nanghwe ungoshi wako nung'wene wasalila.
Osalila AIC.
Wene wasalila AIC. Hali ka ukasalila mpaka kipindi ki oyana nali ukusalila?
Ukusalila nakamala gete AIC.
Ukamaga AIC.
AIC.
Mchungaji wako ali nani?
Zakaria Olionasa.
Itana kwa Zakaria. Uaskofu aho tinabatishiwa.
Natinabatishiwa.
Ilulu giki mchungaji wiza uhaya kukubatisha, uli tayari ukubatishiwa?
Nobatishiwa, lina lyane nali nalyo.
Nani ukitaniwa kwa?
Unene.
Tukubatishe.
Unibatishe. Sawa ulu butogwa.
Uchile muli Seba.
Nghana gete.
Ili yawiza kuchila muli Seba mayo.
Nghana nghana.
Umo washikilile giki bali bagehu.
Bado.
Ehe. Kwa hiyo lulu.
Ila nakamala gete ubulangwa pye ubose.
Se lina lako bebe ukitanagwa uli nani?
Nene lyane duhu ilya mukaya.
Nani?
Mpejiwa.
Pejiwa. Mtazamaji wa Busanji TV, tunaendelea na habari ya kuwafikia watu mbalimbali kwa ajili ya kazi ya Bwana. Wapo ambao pengine zamani walimwamini Yesu lakini hawakubatizwa, lakini wako tayari pia kubatizwa kama mama huyu Mpejiwa ambaye unamshuhudia. Ni mama mwenye umri wa miaka mingi, ni neema mpaka sasa kama unavyomshuhudia hivi. Tunaendelea injili ya mtaa kwa mtaa na tumefika katika familia hii. Huyu mama anaitwa Mpejiwa na anasema alishafundishwa mafunzo yote ya katekisimu lakini hakubahatika kubatizwa mara baada ya mchungaji wao kuhama, lakini yuko tayari kubatizwa. Kwa hiyo endelea kuomba kibali kwa ajili ya mama huyu na ili kusudi aendelee kumaliza mwendo wake akiwa ndani ya Yesu Kristo. Nikushukuru sana mtazamaji wa Busanji TV, na Mungu aendelee kukubariki sana kuendelea kufuatilia TV hii ya Busanji TV. Mungu uko hapa katika kanisa la AIC Bariadi, tumefika hapa, tumeweka kituo hapa, tunaendelea kuifanya kazi hii na tuko kwenye mji huu wa Bariadi, mkoa wa Simiyu, na tangu ambapo unaendelea kufuatilia, basi tunaendelea kupita mtaa kwa mtaa, na leo tena tumebahatika kufika katika familia hii. Mungu akubariki sana.
Amina.
Ubarikiwe sana mama. Tuombe sasa.
Mungu aweze baba.
Baba, tunakushukuru kwa sababu ya familia hii na mama huyu Mpejiwa. Endelea kumtia nguvu, endelea Bwana kuwa naye.
Uendelee Bwana kulinda pia hata maisha yake, lakini pia hata kwa moyo wake unaendelea kukuelekea wewe. Mungu wetu, mbariki na kumtunza. Ninakushukuru sana kwa ajili ya maisha yake. Wewe ndiye uliye Baba, wewe ndiye uliye Bwana wetu Yesu Kristo. Mlinde na kumtunza, na tunashukuru mpaka kufikia umri huu ni watu wachache Bwana. Tunasema asante kwa wema wako na fadhili zako, tukiomba na kuamini katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ubarikiwe mama.
Amina, amina, amina.
Ni jambo jema kwa mama huyu, lakini ni jambo la kutukumbusha kwamba tunayo kazi ya kuendelea kuwafuatilia, pengine kuwaona wapo wamama wa mabibi wenzetu wamekaa kwenye familia hawana uwezo wa kunyanyuka kwenda makanisani, lakini ni jambo jema kufanya kazi hii ya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba ili kuwapata wamama kama hawa na kuchukua hatua ya kuwasogeza mbele za Bwana. Kwa hiyo inatupa deni na inatuongezea kazi ya kufanya kwa kazi sana.
Asante sana mama mchungaji, Mungu akubariki sana. Na pia kokote kule watumishi wa Bwana, hebu tufanye kazi ya kuwafuatilia wazee ambao pia wanatamani kuwa na Yesu, hawana uwezo wa kufika makanisani, lakini wako tayari kubatizwa. Watumishi wa Bwana, ni wito wetu tuwaombe sasa kwa ajili ya jambo kama hilo. Asante sana.
Mkwana mpilije.
Amina tukolo mperegete. Ule tokoseba kwa mpilije.
Anampilije gete.
Wandi janale kusa una
Zankoyi. Mala mayo.
Kamhola mayo.
Oleho.
Kandiho gakola Kamhola Tobone.
Jangwa kezo. No mwako yosika. Okomulage no Mungu mwako yo.
Ukuwilage nalombile no.
Eh?
Yali giki nasikile.
Lakini hawa sika.
Ali haha nasika luto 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 luto.
Lomo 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 lelo gota gota. Ongwela Mungu ole ntale na masala matale no.
Ukuwila giki.
Ukabombi kolo nase.
Nalombile no.
Seba wawiza. Seba wawiza. Mayo.
Mayo.
Mtazamaji wa Busanji TV, sasa safari yetu ya leo ya mtaa kwa mtaa kwa ajili ya kazi ya Mungu, kushuhudia Injili, lakini pia na kuwatia moyo watu wa Mungu kama ambavyo nashuhudia. Basi imeishia hapa kwenye familia. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, mtumishi.
Unaitwa nani? Mama Liaganda. Mama Liaganda, sasa watumishi wa Mungu tunaona safari imeishia kwako. Wewe kama wewe pengine ungekuwa na neno la gani kwa ajili ya kazi ya Bwana ambayo inaendelea kufanywa na watumishi wa Bwana?
Nina jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli, kwa sababu watumishi kama watumishi wanapoingia kwenye malango yako ni jambo la baraka. Ni jambo la busara, ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu sio wao bali ni Mungu ndani yao na Roho wa Bwana alivyowaongoza.
Yes.
Kwa hiyo kwa niaba ya familia, mimi kama mama wa familia, kwa kweli nina furaha mno, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya utume huu ambao ameutuma kuufikisha malangoni kwetu.
Asante sana Mama Liaganda, na kama unavyoshuhudia mtazamaji wa Busanji TV, basi tupo na bibi yetu hapa, pengine na yeye tupate kufahamu jina lake. Mama, unaitwa nani?
Mariamu.
Mariamu nani?
Nyanda.
Mariamu Ntemi Nyanda. Wazunya mwaka ki?
Ii, nazunya kale no.
Ulibatizwa na mchungaji nani?
Ii, ambu mchungaji ole.
Haleluya! Naitazamia mbingu mpya na nchi mpya, huko nitapumzika milele. Oh.
Tabu zangu zikiisha, nitamwona Bwana wangu akinikaribisha kule, karibu upumzike. Hapa
Keti kwa furaha, nitapumzika.